Okay, basi kama ndo unaendelea kutufuatilia, tuko ndani ya Ishi Leo Studio humu ndani tutakuwa tukifanya session za kuelekezana mambo mbalimbali ya kuimba. Niko na ndugu yangu hapa, bwana nani?
Steve White, Steve Mweupe.
Okay, tuko ndani ya nyumba hapa na bwana Steve, producer mzoefu na mwenye kazi zake, na nyuma kuna mtu ananiibiaibia kule.
Mm.
Oya, usiogope kamera wewe. Sawa. Kwa hivyo basi kuna changamoto ya pumzi.
Yeah. Yeah.
Pumzi, pumzi, pumzi. Uzuri tuko hapa na wote hapa, kila mtu ana uzoefu na hicho kitu, sawa?
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Sasa shida ya pumzi inakujaje? Unakuwa umeandaa wimbo, umeshangaa umetengeneza beat imeanza kukupeleka, yani unakuwa unaambiwa bana akafanye mazoezi.
Mm. Mm. Mm.
Actually hujui ni mazoezi gani.
Inakuvaa
Inakuvuta yani.
Inakubamba.
Eh.
Wewe unanitengenezea famba mimi bwana.
Eh.
Kwa hivyo basi katika kuzingatia hivyo kuna challenge moja ambayo wasanii wanatakiwa wafanyeje?
Waijua.
Waifanye, sawa? Challenge ya nini? Ya sauti.
Ya pumzi. Mm.
Sawa, kila mtu yeye anatakiwa kaa hapa brother, kaa hapa, kaa hapa tukuone. Hapo hapo. Sasa katika changamoto ya sauti ni kwamba mtu ajue kwamba kitu gani kinafanya kazi wakati wa kuimba, sawa?
Mm.
Ile eneo ile wanasema abdominal muscles au misuli ya tumbo, ndio maana nakwambia kafanya ile sit ups, zile mazoezi
tumbo.
Mm. Mm.
ya uwanjani au kimbia, ruka kamba kutengeneza uwezo wa kupumua. By the way, katika kuimba pia kuna kuitengeneza pumzi wakati unaimba licha ya mazoezi ya mwili, sawa? Physical fitness parts, vocal fitness.
Mm. Mm. Mm.
Tunafanyaga mazoezi ya scale, wanasemaga
Mm. Yeah. Mm.
sawa?
Yeah.
Ile sasa mtu anatakiwa ajue vocal range, yeye mwenyewe uwezo wake kunaanzia wapi. Kama una sauti ya 4 uanze sawa, unaanza chini, unakuja tena unapoweza kupanda tena. Sasa changamoto inakuja vipi?
Mm.
Uweze kuextend hicho unachokifanya.
Mm.
Ndio.
Shikilia pumzi mpaka pumzi yako unasema
Inatosha.
Tosha.
inatosha. Sasa basi hiyo ni upande wa hizo scale. Sawa, mazoezi ya scale kama hivyo kupanda na kushuka.
Kushuka.
Lakini hapa kuna hii zoezi ya kushikilia sauti, mfano hadi pale utakapoweza kumaliza pumzi ya ndani yote itoke, unashangaa tumbo inafanya inaingia ndani.
Mm. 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 Inaingia.
You understand?
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni kama tunasema ni challenge ya nini? Ya pumzi.
Mm.
Ni voice, I mean vocal breathing challenge. Sawa?
Mm.
Listen. Kwa mfano nasema ha, huko unapiga kinanda hadi mpaka atakapoishia.
Mm. Mm.
Tunaanza kupa challenge, twende mimi na wewe. Sawa? 1 2 3. Ha. Mimi safari yangu imeshakati.
Mwanafunzi kakuzidi mwalimu.
Unaona? No demonstration. Sawa?
Ah.
Mimi nilianza mwanzo kabla yake.
Eh, yeah. Najitetea.
Sawa, kawaida. Sikia.
Ah.
Yes.
Nimekupa mfano.
Yeah.
Kwa hiyo lazima utafute relaxation. Nitaanzaje? Kwa sababu mwingine anakuwa ametumia nguvu nyingi kuliko ambavyo angemaliza.
Ukikurupuka kwanza lazima ukate mapema.
That's good. Kwa hiyo unaanza ya, sauti ya, sawa?
Mm.
I. Angalia anapoanza. I. Simple.
Yeah.
I ya. Kama unataka kuimba lakini extend, sawa? Hadi pale unahisi pumzi inaanza kukata. Usifanye hivi.
Yes.
Nyanyua kidogo shingo. Sawa mpenzi mtazamaji? Okay, twende. I ya. It's very good.
Ah, hiyo na hiyo unaianzaje mwalimu? Ulianza hiyo?
Mimi sijala.
Ah.
Mfungo bado unaendelea.
Ila kweli umeona?
Eh.
Mfungo bado unaendelea.
Eh.
Umeona mifungo mingi. Sasa sikiliza. Sikiliza. Hiyo inaitwa nini?
Yeah.
Ndio hiyo uwezo binafsi.
Yeah, uwezo binafsi.
Personal, ile wanaweza kuzaliwa zile abilities zao, kuzaliwa vile ambavyo unaweza ukafanya ndivyo inavyokwenda.
Eh. Yeah. Mm.
Kwa hivyo alafu kingine sio kama ni personal, unakuwa haujala, una njaa and then unasema bana sauti haitoki, unaanza kujikwamua tena
Mm.
Kumbe kitu.
hivi. Tunajua herufi na. Na moja kwa moja. Okay.
Na.
1 2 3. Na. Safi. This one is better. Au sio? Ananipa challenge, sawa? Ina maana anaweza Basi mpenzi mtazamaji, kwa kufanya hivyo unakuta kwamba hili zoezi ulikuwa unafanya na wenzio na nani, kabla mjaanza kuimba mnaanza kujichallenge.
Mm.
Sawa?
Mm.
Pumzi inakuwa inaongezeka kulingana na vocal range ya mtu. Kama unapiga sauti soprano, yeah, kama kina bass,
Yes.
hivyo dakika kadhaa kama dakika 5-10 kabla hujaanza kitu kingine cha kufanya katika mazoezi.
Mm.
Kwa hiyo challenge hiyo, mpenzi mtazamaji, popote ulipo, itakusaidia katika kufanya mazoezi na utaweza kuwa mzuri sana katika pumzi.
Ah. Yeah.
You see? Lazima haya, tungekuwa na chronometer tungehesabu unatumia sekunde ngapi. At least zisipungue sekunde, I mean sekunde 8 zisipungue.
Eh. Yeah. Yeah.
Technically zisipungue sekunde 8.
9.
Ati unaweza kusema, jamaa anaweza akapita mistari miwili bila kupumzika.
8 seconds. Yeah.
Yes, nimesema minutes au seconds.
Au 9. Yeah.
Yes, seconds.
Yeah.
Ukiweza kwenda 10, 11, 12 wewe mbabe, 13, 15 hadi 20.
Yeah. Kama vile mimi nilivyoenda 18.
Wacha wewe.
Amejipakulia minyama.
Unaona minyama na misalo.
Eh.
Sawa bana.
Eh.
Kwa hivyo lazima mwimbaji ajipe changamoto hizo.
Eh.
Sawa? Lazima mtu huyo awe anafanya hicho kitu mara kwa mara. Hata ukienda kokote una shout kwenye bahari, lazima uwe na kiwango hicho kwamba nafanya hivyo kwa ajili ya kufanyaje?
Yes.
Kujichallenge na pumzi. Yes, ndicho ambacho nataka kuelekeza hapa watu wa Jogoo popote walipo. Kama unataka kufanya mazoezi nasi basi tupo. Nimemleta kaka hapa, kanipa changamoto lakini sio kesi, nikuonyesha mfano, sawa?
Yes.
Endelea kusubscribe, wanamuita Master Kiki, au sio? Ishi Leo Records kama kawaida. Namba zetu zitapita, au sio? Namba zitapita ndugu mpenzi mfuatiliaji, na utaona